Vipi mjomba? Mbona umerudi? Kuna kitu umekisahau?
Hapana mjomba. Nahitaji kwenda kaburini kwa mama.
Ni vizuri mjomba. Maana hata vile ulivyoondoka, mimi uliniacha teka mabano.
Samahani sana mjomba. Usiwe na wasiwasi na mimi. Naomba unisamehe kwa hilo.
Wewe kuwa na amani tu. Hapa ni nyumbani kwako, pia ni kwa mama yako.
Asante mjomba. Maana Waswahili wanasema mjomba ni mama, japo hana maziwa.
Unaanza kunitukana.
Hamna, si ndio wanavyosema vijana siku hizi.
Yaani vijana siku hizi mnakuwa kama machizi. Mimi nipo ndani.
Ah, bwana mjomba. Mama yangu kipenzi, naamini kuwa mwili ndio umekufa, lakini nafsi yako bado iko hai na bado inanitazama mwanao. Mama yangu kipenzi, kuna mdada nampenda, namuhitaji ndani ya nafsi yangu, namuhitaji ndani ya moyo wangu, lakini naona bado kuna uzito ndani yake, na nimerudi kijijini kwa sababu yake. Mama yangu kipenzi, naomba uruhusu malaika wako anisimamie kwenye hili, na imani kabisa mama yangu unanisikia huko ulipo. Naomba unionyeshe mapenzi yako mama, hakika utanisimamia, hakika.
Vipi mjomba? Ulipoenda umefanikiwa?
Ah, nimefanikiwa mjomba, lakini nimekutana na nyasi nyingi.
Ni kweli mjomba. Na muda mrefu sana sijaenda kuliangalia kaburi la marehemu dada yangu. Lakini mjomba, zumuni la kuja hapa kijijini kwetu ni kuja kuzuru kaburi la marehemu mama yako. Mimi naona tayari jambo lishakamilika. Na sidhani kama kuna jambo jingine tena la kuendelea kukaa hapa kijijini kwetu.
Mjomba, naombi kidogo, naomba unipe nafasi moja.
Kuendelea na binti Jaba?
Hapana mjomba, na mambo yangu binafsi.
Sawa mjomba. Ila nisingependa nisikie tena taarifa za binti Jaba.
Hamna shida mjomba, hilo ondoa shaka.
Sawa mjomba.
Sonwabile siyathandana.
Mama ndugu yangu, kiukweli bado kuna kitu kinanitatiza.
Ni kitu gani hicho? Na kwa nini umeamua kurudi tena katika hichi kijiji?
Yaani kiukweli hata mimi sifahamu, ila najikuta tu narudi, alafu bado natamani kumuona Jaba.
Hivi unakumbuka mjomba wako alikwambia maneno gani? Unajua watu wazima wanapoongea huwa na maana, basi inapaswa ufuatishe maneno yao. Hajaongea kwa ubaya, ila alikuwa anamaanisha, kwa sababu sisi tunakijua hichi kijiji vizuri, tunajua hichi kijiji vizuri kuliko wewe.
Kwa hiyo inakupasa sana uwe makini.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Tafadhali Mswahili, naomba nisaidie, huko niliko nateseka. Naomba nisaidie Mswahili, naomba nisaidie.
Mjomba, jamaa amefanya nini tena?
Mjomba, nimemwota Jaba ananiomba msaada.
Ishia hapo hapo. Wewe umekuwa mtoaji msaada sasa?
Mjomba, lakini Jaba anahitaji msaada wetu. Naomba tumsaidie.
Mimi sina msaada wote wa kumsaidia wewe Jaba. Nataka iwe mwanzo na mwisho kusikia kinywani kwako neno Jaba.
Mjomba, nakuomba tumsaidie Jaba.
Mjomba, mimi bado nakupenda mjomba. Na ikiwezekana mjomba, pakikucha tu asubuhi, chukua kila kitu chako uende zako mjini. Mjomba, mimi bado nakupenda.
Sawa mjomba, naomba unisamehe. Unaweza kwenda kupumzika.
Sawa.
Habari kaka.
Salama kwema dada?
Salama, samahani, naomba kuuliza.
Bila samahani dada.
Nilitoka kijijini kwa muda mrefu sana. Nilimwacha mdogo wangu kwa Bikuja. Sijui unamfahamu?
Ah, Bikuja namfahamu. Si yule mama yake na Jaba?
Huyo huyo. Sijui unaweza nipeleka?
Hamna shida. Lakini kitu kimoja, naomba twende nyumbani, kuna mtu atakuelekeza vizuri zaidi.
Sawa, haina shida. Twende.
Haya sawa. Karibu bwana.
Asante.
Custom Sound.
Mjomba, nimekuja na mgeni. Nimekutana naye njiani hapo. Kuna vitu amenielezea, lakini nikaona bora nimlete kwako kwa msaada zaidi.
Karibu.
Asante mjomba. Kwa jina naitwa Jamila. Niliondoka kijijini muda mrefu sana. Nilimwacha mdogo wangu kwa Bikuja. Sijui unamfahamu?
Bikuja namfahamu vizuri sana, na huyo ndugu yako nimtafuta ndio sababu kuu ya mjomba wangu kubaki katika hiki kijiji mpaka hivi leo, na amekuwa mtu wa kuniomba nafasi moja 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 mpaka imefika nafasi 111, na ninapoendea mimi nitachoka kuhesabu. Ila nishukuru jambo moja, ujio wako utakuwa umenipa nguvu mimi kwamba mshajumuika mmekuwa watu wawili. Ila kwa leo ningependa tuishie hapa. Kwa kesho ndio tujue tunamsaidiaje huyo binti Jaba.
Kumsaidia kivipi?
Mufatachi.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola